Msichana anayesadikiwa kuwa na umri wa miaka 20, mfanyakazi wa ndani, mkazi wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, amefanya kitendo cha kikatili kumchinja mtoto wa bosi wake. Tukio hilo limetokea maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam Jumatatu majira ya saa 12 na nusu jioni. Taarifa zaidi zinasema kuwa wazazi hao hawakuwepo nyumbani bali walienda kazini. Kwa maelezo zaidi, ambatana nami upate kuhabarika zaidi kwa kisa kizima. Poleni sana. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Muhammad.
Tukio limetokea saa ngapi?
Tukio lilitokea saa 12 na nusu. Sisi tulikuwa tuko ofisini, huwa sisi ni mafundi tunashona nguo Goba Center. Mama alipigiwa simu na majirani kuwa mtoto amejikata shingoni. Baada ya kutoka pale, mama alikimbia mpaka nyumbani. Alivyofika nyumbani akakuta mtoto wake yupo katika hali ambayo sio nzuri.
Kwani mama alimkuta mtoto katika hali gani?
Alimkuta katika hali ambayo amedondoka chini, hajavaa nguo hata moja. Kwa hiyo pale pale akabidi amchukue mtoto na kuwaimwaisha hospitali, ambayo hospitali iko pale pale Goba inaitwa BNB. Alivyofika pale akanipigia mimi simu, akaniambia, "Mama Mu, nakuomba haraka sana uwahi kufika hapa hospitalini, mtoto wangu amechinjwa na dada, dada amemchinja mtoto." Kwa hiyo mimi nikabidi nichukue usafiri haraka kufika pale eneo la tukio. Nilipofika pale eneo la tukio nilikuta kweli hali ya mtoto sio nzuri. Mtoto amechinjwa vibaya kikatili.
Ni maeneo gani aliyomchinja?
Amemchinja maeneo ya shingoni, pembeni huku, kichwani. Hapana, mtoto alikuwa ametoka shule saa 12 jioni.
Tukio limetokea saa ngapi?
Mama alipigiwa simu majira ya saa 12 na nusu. Sasa hatujui hapo katikati ilikuwa ni muda huo mtoto aliotoka shule au la.
Je, kulikuwa na ugomvi wowote baina ya binti na wazazi wa mtoto au ilikuwaje hapo?
Hapana, hakuna ugomvi wowote. Dada alikuwa anamkea mtoto vizuri na mtoto alikuwa na mapenzi na dada. Hamna tofauti yote ilitokea, walikuwa wanaishi kama mtu na mdogo wake.
Poleni sana. Tukio hilo linapoendelea, je, kuna mtu yeyote aliingia ndani akashuhudia?
Mtoto baada ya kufanyiwa kile kitendo alitoka nje mwenyewe kwa nguvu zake, akaenda kwa majirani. Alivyofika kwa jirani wa kwanza akamkuta hayupo, hakumkuta. Kwa hiyo akawa kwa sababu kwa huyo jirani kwa nyuma kuna nyumba nyingine huwa wanapendelea kucheza, kwa hiyo akawa anajitahidi kwenda kwenye ile nyumba.
Okay.
Kwa hiyo alishindwa, akabidi adondoke pembeni.
Oh.
Alivyodondoka hapo ndo msichana wa kazi wa nyumba ya pili akawa amemwona yule mtoto, kwa hiyo akabidi kuita watu.
Wakati hiyo msichana bado alikuwa mazingira ya nyumbani?
Msichana tayari hapo hayupo nyumbani.
Tukio hilo linapoendelea, je, kuna mtu yeyote aliingia ndani akashuhudia?
Hakuna mtu yoyote aliyeingia. Yaani kwa kifupi hatujui lolote.
Kwani msichana alifikisha muda gani tangu ameanza kuishi nao?
Miezi 7. Kwa sababu mama alijua amefanyiwa ukatili na binti. Baada ya kumshika yule mtoto kwa taharuki, akamuuliza, "Mwanangu, umefanyiwa nini na nani?" Akamjibu, "Mama, nimefanyiwa na dada. Dada amenikata kwa shida." Hapo tena mtoto hakuongea lolote, na ametimiza mwezi ulioisha.
Madaktari wapo hospitali ya Muhimbili wanasemaje juu ya hali ya mtoto?
Madaktari wanaendelea kumshughulikia. Tunashukuru Mungu, mtoto tulivyokuja naye na sasa anaendelea vizuri.
Kwani uhusiano wao katika maisha wanaishije wote kwa ujumla?
Anakaa baba, mama, mtoto, huyo binti wa kazi na kaka anakaa na dada zake wawili ambayo ni shangazi zake.
Kwani walikuwa wapi?
Walikuwa wapo makazini, hawapo. Wana kawaida kuwa wanaondoka asubuhi, wanaenda kwenye shughuli zao, wanarudi jioni.
Poleni sana.
Taarifa iko kituo cha polisi Goba, na taarifa kwenye magrupu mbalimbali wamejaribu kuituma hiyo taarifa.
Mmejaribu kuwasiliana na ndugu zake wa huyo msichana mpaka sasa? Taarifa ikoje? Inasemaje?
Yule aliyotupa huyo msichana tumejaribu kumtafuta, na yeye anahangaika kutafuta ndugu zake, kuwaambia tukio lililotokea, na yeye yupo hivyo kwenye harakati za kumtafuta. Kwa hiyo tumeamua kuachia polisi Kigoma.
Kwani binti ana umri gani?
Binti anakadiriwa kuwa na miaka 20.